Kama hili kwa kweli sisi wengine leo tuna furaha kubwa, na mgeni wetu rasmi alitamani sana kujumuika na sisi mpaka tumalize tukio hili, lakini kwa dharura nzito alizotupatia na sisi kwa kuzingatia uungwana tumemkubalia. Kwa hiyo kwa niaba ya kamati nakukaribisha mgeni rasmi tuambie chochote, halafu sisi tupate kukuruhusu na harakati nyingine inshallah. Karibu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Awali ya yote namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa rehema zake na kwa taufiki yake akatujalia kuwa ni wazima, akatupa neema ya uhai, akatujalia wenye kufunga mwezi mtukufu wa Ramadhan. Ilikuwa tunalia kwa Allah, ya Rabbi balighna Ramadhan, tunamwambia ya Rabbi, tukuomba utufikishie mwezi mtukufu wa Ramadhan. Kwa rehema zake ametufikishia. Wako ambao wametangulia mbele ya haki kabla ya Ramadhan, na wako ambao ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani washatangulia mbele ya haki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape ujira wote washatangulia mbele ya haki. Tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wazee wetu walio katika mji huu, wanaotoka katika mji huu na miji mingine, na walimu wetu, Mwenyezi Mungu ajalie makabri yao kuwa bustani katika bustani za pepo. Lakini vile vile tumshukuru Mwenyezi Mungu kutujalia amani, tulivu, mshikamano katika mji wetu na mvua za kheri katika nchi yetu. Tumuomba Mwenyezi Mungu atudumishie amani katika nchi yetu, atudumishie mvua za kheri katika nchi yetu. Hakika Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia dua zetu. Baada ya hapo, nataka niongee machache kwa mnasaba wa shughuli hii. Jambo la kwanza, Mwenyezi Mungu anasema katika surati Ibrahim, baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, bismillahir rahmanir rahim, alif lam ra, kitabun anzalnahu ilayk litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nuri bi'idhni rabbihim ila siratil azizil hamid. Sadaqa Allahu al-azim. Wa yaqulu azza wa jalla fi surati Taha, bismillahir rahmanir rahim, Taha ma anzalna ilayka alqur'ana litashqa illa tadhkiratan liman yakhsha. Wa yaqulu aidan fi surati al-Hashr, anasema vile vile katika surati al-Hashr, law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabal, law anzalna hadha al-Qur'ana ala jabalin lara'aytahu khashi'an mutasaddian min khashyati llah wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas wa tilka al-amthalu nadribuha lin-nas la'allahum yatafakkarun. Sadaqa Allahu al-azim. Mwenyezi Mungu anasema Alif Lam Ra kitabun anzalnahu ilayk. Mwenyezi Mungu anajua makusudiwa hizi harfu, lakini Qur'ani hii imeteremshwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur. Mimi nataka nisimame kwenye ufahamu wa kauli ya Allah litukhrija an-nasa. Qur'ani imekuja iwatoe watu kwenye kiza, litukhrija an-nasa min adh-dhulumati ila an-nur.
iwatoe watu kwenye kiza iwepeleke katika nuru. Mimi kwanza niseme kwamba Qur'ani hii imewatoa watu kwenye kiza wanaotaka kutoka kwenye kiza na imewapeleka katika nuru. Mimi kidogo naijua historia ya hapa Madina. Nilikuwa nakuja hapa, kuna watoto ilikuwa tunafundisha lugha ya Kiarabu, basi ilikuwa hatokei mshindi wa lugha ya Kiarabu tukifundisha lugha ya Kiarabu isipokuwa lazima atoke madrasa ya Madina. Mamsele ni shahidi na Mwalimu Yusuf. Vijana walikuwa wameshika kamba vizuri, vijana wamekamata kamba vizuri. Enzi hizo hata mwenye laptop kule Omar Malik alikuwa ni katika wanafunzi ambao walikuwemo katika hii madrasa. Kwa hiyo kwa kweli historia iliandikwa hapa. Haikuwa rahisi vijana kufika katika nchi ya Makka, isipokuwa ilikuwa ni jitihada ambazo ilikuwa zipo hapa kwa kiasi kikubwa, kwamba Madina ilikuwa ni Madina kweli, kwa sababu ilikuwa inang'ara, haijapoteza mwelekeo Madina, na haijapoteza mwelekeo Madina kwa sababu mwelekeo wa Madina ni mwelekeo wa Pemba. Mwelekeo wa Madina, eneo moja la Pemba likinawiri ni mwelekeo wa Zanzibar nzima. Natoa wito tusilibeze eneo fulani kwamba hata likiporomoka kwa kusema kwamba lililoporomoka ni eneo fulani. Hii Zanzibar imeundwa kijiografia na maeneo. Hii kijiografia iko katika sehemu ya Zanzibar. Kwa hiyo pakinawiri hapa imenawiri Zanzibar, pakiharibika hapo pameharibika Zanzibar. Vijana ambao wanaswalisha nje, wale hawaambiwi wanatoka Madina, wanaambiwa wanatoka Zanzibar. Kwa hiyo pindipo tukitengeneza mji wetu kwa mujibu wa jina lake, tumeitengeneza Zanzibar. Mimi nachukua nafasi hii kwa kusimamia hili la kuwatoa watu kwenye kiza. Madina imepiga hatua kubwa sana watu kutoka katika kiza. Madina imetoa wahandisi wametoka madrasa huko. Na nyewe mnajua hii teknolojia ambayo sasa hivi tunayo hapa inafanywa na wanafunzi waliotoka humu. Wanafunzi hao hao ukiwaambia swalisha, wanaswalisha. Chochote kile ambacho mnakifanya, msikifanyeni kwa kumridhisha mwanadamu, kifanyeni kwa kumridhisha Mwenyezi Mungu. Mimi ni kijana mwenzenu Saidi, msifikirie kwamba sipati madongo katika jamii, lakini nashika Allah Subhanahu wa Ta'ala, naishika kamba ya Mwenyezi Mungu, na mpaka leo nipo hai, na mpaka leo nashukuru Mwenyezi Mungu nasomesha. Na mimi katika maisha yangu nikitaka nione kwamba uzito wa maisha yangu nisisomeshe, na ndio maana hili ndilo ambalo nalisimamia. Kamati kuanzia mwenyekiti wa madrasa, kuanzia kwenye mwenyekiti wa vijana, natoa wito kwa maana kwamba msimamie ili vijana wabaki kutoka katika hii kiza waelekee katika nuru, kwa kuchukua na kwa ufahamu kwamba nuru ikipatikana hapa ndio imepatikana nchi nzima. Turejesheni haiba, turejesheni utukufu wetu ambao tulikuwa nao. Alhamdulillahi rabbil alamin, tumshukuru sana Mwenyezi Mungu. Mimi naipongeza sana kamati ya vijana, naipongeza sana kamati ya madrasa, na wala siwapongezi kwa sababu ni marafiki zangu. Mimi kama kijana nahitaji vijana wenzangu tuendeleze kheri katika maisha, tusihadaliwe na ujana, tusihadaliwe na maumbile. Rika letu hili tunaweza tukavaa makapelo na kuweza kutafuta mahirini, Allah tuhifadhi, lakini tunaona hakuna malengo kufanya hivyo. Tutakuwa wazee wa aina gani? Katibu na mwenyekiti, tuendelezeni kunawirisha mji wetu huu kwa kuwafundisha vijana. Vijana wote wametoka madrasa. Mwenyekiti, nyi mnajua fika, mimi licha ya darasa zangu za watu wazima, Lakini kilichonifanya nikae chini na watoto ni kwa sababu niliona kwamba eji iliyoko juu ishaharibika, sasa tujenge chini. Na washukuru sana kwa kunialika na mkanambia kwamba Mwalimu Saidi njoo na madrasa yako. Mi kusomesha sioni aibu, kusomesha naona fahari, kwa sababu vijana hao ambao nawasomesha ndio watakaosomesha baadaye. Na mimi nashukuru tunakwenda vizuri tu, sijasikia hata siku moja. Na katika ustaarabu wa kamati, mimi kuna kijana kaja siku moja pale, kijana hajakuja na karatasi, lakini kwa namna tunavyoheshimiana, wallahi kamati ikasema Mwalimu Saidi hakuna tatizo, na kijana yumo humu na hajaoneshwa chuki. Ni kwa sababu kamati imeelimika, kwa sababu kamati imepita madrasa. Mwalimu Sele si mhandisi, Mwalimu Sele si injinia, lakini Mwalimu Sele katengeneza wahandisi, Mwalimu Sele katengeneza injinia, Mwalimu Sele katengeneza madaktari. Kuna watu ni madaktari. Madina ina madaktari, Madina ina wataalamu wa maji, Madina ina wataalamu wa umeme, Madina ina wasomi na wasomi na wasomi, kisha ina wasomi. Ni jambo la ajabu, ni jambo la ajabu, kwa maana kwamba Madina isiwe kigezo kwa miji mingine ya Chake Chake. Mimi nikwambieni kwa mwenendo mnaokwenda na mkisimamia Sheikh Saidi na katibu, mkisimamia mashindani haya yanafanywa msikitini, iko siku mtafanya uwanja wa Gombani, uwanja mkubwa. Na kuhakikishieni kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, na hilo linawezekana. Mimi ninachokwambieni kwamba diraya na khibra na uzoefu wangu wa kijamii, msiangalie mtu anayekupiga madongo kwa kheri iliyoisimamia, msikilize mtu anayekupiga madongo kwa shari iliyoikamata. Hilo ni sehemu ya kwanza ya mazungumzo yangu, kwamba tusimamie kwenye kauli ya Allah, litukhrija nnasa min adh-dhulumati ila nur, kwamba watu watoke kwenye kiza wende katika nuru, nuru ya ilmu, nuru ya maarifa. Wakati ilikuwa zamani ukiingia madrasa humu unakutana na wanafunzi wakubwa wakubwa, lakini leo wapi? Leo watu tayari washakwambia kwamba tumeshahitimu. Mmeshahitimu kitu gani? Kwa hiyo huo kwanza ndiyo wito wangu wa kwamba tusimamie kujenga maadili, na Qur'ani bila maadili hatuwezi tukaenda. Sote akina mama humu tunahitaji kupata manesi. Ukimpata binti ambaye kasoma Qur'ani akenda akawa nesi, kuna asilimia kubwa sana ya kuwa na huruma zaidi kuliko binti ambaye anazalisha na huku ana chati. Mwisho wa siku watoto wangapi tuweza tukawapoteza duniani? Wallahi, mtu akisoma dini siku zote anakuwa anajitolea katika mambo ya kheri. Mtu siku zote atakayekuwa ni mtaalamu. Mi kuna vijana ambao najua sasa hivi wengine wanachukua faculty nyingine kabisa, wengine magesi, wengine nini, lakini amini Mungu, ninapowaona na furahi nasema nashukuru Mungu kashaniletea kheri. Vijana wanakwenda wakirudi, lakini wallahi hujamuona kijana aliyebadilika. Wengine wakifika Unguja tu wakirudi wanaanza kuchechemea. Wakifika Dar es Salaam hapa mpira anaita mpira, basi ujue sasa na mengine yashabadilika nayo. Utamaduni wetu wa Uislamu tuuendeleze, na chimbuko letu hili sisi twajifakharisha sana, tuna Madina. Sisi alhamdulillah tunasaidiwa na watu wa Madina. Hakuna kijana umwambie kwamba njoo swalisha akakwambia hakuna, mimi nimesoma Madina sitokuja kuswalisha Sheikh Saidi. Hakuna hilo. Mimi ninachokwambieni kwa kweli kamati, na nashukuru kwamba imepata wazee. Mzee wetu alhamdulillah mzee Meja yupo. Mimi nikwambie kwamba mzee wangu na wazee wengine, tunaye mzee Ali Omar na wengineo, na mzee wetu tunaye hapa. Ninachokutakeni kwamba wazee tukamateni sisi vijana. Hivi vijana kama sisi mkituona tunalewa mtafurahi? Mbona tukiamrisha mema tunakuwa wabaya? Na mbona tukikataza mabaya tunakuwa wabaya? Siku moja kule Misri kuna mpumbavu mmoja alipanda kwenye membar akasema, namshukuru Allah aliyetujalia pea mbili mbili na akawajalia watu vigawanyiko viwili, akajalia mafakiri wasubirie na matajiri washukuru, lakini hakuna tajiri anayeshukuru wala masikini anayevumilia. Na tafsiri kwa Kiswahili moja kwa moja, na wala hakuna mtu mzima anayekataza mabaya na kuamrisha mema. Kisha akaambia watu msikitini, na nyoyo zenu yote zimejaa chuki na hasadi, La'anakumullahu jamia wa qumu ila salati ayuha almunafiqun. Watu wakasema si mpumbavu huyu, ajitia hamnazo tu, mbona kanituambia maneno haya? Asema hakuna mtu mzima akatazaye mabaya, wala hakuna mtu mzima anaamrisha mema, na Mungu akulaanini, simameni katika swala enyi wanafiki. Watu wakabdia mbio kutoka msikitini kwa sababu asema katwita wanafiki. Kwa kweli muna fursa, wazee hasa wazee wa Madina muna fursa. Mimi nakwambieni tena nikiwa kama kijana na mtoto wenu, muna fursa kwa sababu muna wasaidizi. Vijana kutokana na nguvu zetu tulizonazo tungalizitumia vibaya, tungaliharibu mtaa. Lakini nashukuru Mwenyezi Mungu, vijana, Allah anasema laiti ingalikuwa kundi miongoni mwa watu limekwenda kusoma halafu likarudi likaona watu wao, basi hilo ni kundi zuri sana. Na vijana wengi wamekwenda kusoma, waliporudi wakarejea katika mji, na alhamdulillah, Mwenyezi Mungu akujalieni kila la kheri. Madrasa bado zipo. Walimu wa madrasa, tusimpe mzigo wa mtoto tukampa mzigo wa matusi. Maanake unampa mtoto anasomesha, halafu unampa matusi pia. Tuwahurumieni sana. Lakini Qur'ani katika enzi za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ilipendwa sana. Nataka nimalizie kwa kusema kuna sahaba mmoja siku moja alimuendea Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, Rasulullah, Bwana Mtume, Aba Musa amewakusanya watu katika nyumba yake. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa anaipenda sana Qur'ani, akamwambia unaweza ukanichukua ukanipeleka kwenye nyumba ya Abu Musa? Akaambia ndio. Wallahi Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyokuwa anaipenda Qur'ani akamwambia nataka ukaniweke kwenye nyumba ya Abu Musa, lakini ukaniweke huko nyuma ili asije akaniona, nataka asome Abu Musa Qur'ani nimsikilize tu. Basi wallahi Abu Musa akaisoma Qur'ani. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, wewe Abu Musa, Mwenyezi Mungu amekupa neema ya sauti. Kwa mtiririko huu mimi nawapongeza vijana wote ambao wamekuja hapa. Ni mashindano ya Qur'ani, lakini kiufupi nyote mnasoma Qur'ani na mashallah wanasoma Qur'ani vizuri. Ile kupata matokeo si kipimo cha kwamba we hujui, lakini hii ni katika hali ya kuweza kuwashajihisha. Lakini jambo la tatu, natoa wito kwa kina mama na kina baba, na nazungumza kidogo kutokana na hali yangu ya kifua, kwamba tushikamaneni, tupendaneni. Mshikamano wetu ndio utajiri wetu. Si kwamba labda watu wa Madina tu tushikamane, tushikamaneni, tupendane. Waislamu sote ni ndugu, Zanzibar nzima tushikamaneni, tujalini, kwa maana kwamba neema yetu ya umoja ni tunda ambalo kwa kweli huwezi ukaliona pahala pengine. Utulivu wetu tuthamini. Kitabu chetu cha Mwenyezi Mungu hichi ndiyo ngao yetu. Tushikamane kwa kamba ya Mwenyezi Mungu na wala tusitengane. Na vile vile tupambaneni na vitendo vya udhalilishaji, vitendo ambavyo wakati mwingine hufanyika nje vikaingizwa ndani ya madrasa ili kuchafua madrasa. Madrasa ambazo zinakwenda kinyume na maadili, zinapiga magoma. Madrasa hizi twazitolea wito tena kwamba hii siyo desturi na huu sio utamaduni. Ofisi ya Mufti imetoa maelekezo, watu wanajiorganize, wanajiunda kwa pamoja, wanakwenda kukata viuno wanaume wazima, wanachukua chukua na wasichana wakienda wakiharibu. Kwa kweli hii sio dira. Naomba hilo zoezi tulisimamishe. Vijana tumesifiwa kwenye Qur'an. Watu wa pangoni walikiwa ni vijana kama sisi. Allah amesema innahum fityatun amanu, hao ni vijana ambao waliamini, birabbihim, walimwamini Mola wao, wazidnahum huda, na tukawazidishia uongofu. Vijana wamegawanyika sehemu mbili, kuna vijana wema na vijana wasiokuwa wema. Vijana wenzetu watatusema sana katika mema tunayoyafanya. Wallahi hata mtu akikutukana tuweni wavumilivu. Siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam katoka njiani, kakutana na bibi mmoja, kamwambia wenda wapi we kijana? Amwambia kwamba bwana, mimi nakwenda katika safari zangu kufanya mambo yangu fulani ya kheri. Akamwambia nakutahadharisha na kijana huko, kuna kijana mpumbavu huyo, kuna kijana khabithi anaitwa Muhammadi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, ukimuona wamjua? Ambia simjui. Akaambia ni mimi basi huyo kijana. Wallahi bibi ule pale akasema ashhadu an la ilaha illa Allah wa anta rasulullah. Dawa haiachwi kwa kuambiwa maneno mabaya.
Mitume ilitukanwa, mitume ilisumbuliwa, lakini mitume walishika njia ambayo walionayo. Hawa Mwalimu Sele hawa, kama ingalikuwa walisikiliza maneno ya mwenye kusema, usingaliona barabarani anatoka huko anakuja akifundisha. Lakini kwa sababu ya subra, mimi nitakupeni neno moja. Wakati mimi naanzisha pale, nilipoona kwamba watoto wengi wako mitaani, kuna mtu alisema, lakini mimi nina tabia moja, sijibu salamu za mwenye kusema. Mimi hata nisikilize mtu anazungumza maneno akafika mbinguni, mimi kwangu mimi nazidi kumchangamkia, kwa sababu ukisikia mtu anasema maneno ukimfuata unampa kichwa, mwache kama alivyo. Akasema tunataka tuione madrasa itasimama, nikaambia muonesheni Allah, si mimi. Madrasa ile pale imesimama kwa rehema za Allah. Mimi niwashukuru, niseme asanteni sana. Nawapongeza waandishi wa habari, nawapongeza kina mama, nawapongeza wanafunzi, naipongeza kamati, napongeza majaji. Asanteni sana, tuko pamoja. Saidi kama Saidi ni kijana mwenzenu, tutabakia kuwa pamoja mkono kwa mkono hadi peponi. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.